Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, bado tuko mkoani Dodoma tukiangazia utatuzi wa kero za wananchi kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati na maendeleo. Hapa ni Nzuguni mkoani Dodoma, moja ya eneo ambalo wakazi wake walikuwa wakipata adha ya maji safi na salama, huku wakitembea umbali mrefu kufuata huduma ya maji. Kuna wakati ilibidi kuamka alfajiri kufuata huduma hii. Lakini sasa ni kicheko tu baada ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dodoma DUWASA kukamilisha mradi wa Nzuguni kama wanavyokiri baadhi ya wakazi wa eneo hili.
Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu mkubwa wa maji mtaa wa Nzuguni A. Lakini nishukuru Wizara ya Maji, Mheshimiwa Waziri Aweso. Lakini mshukuru mbunge wetu na Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Peter Mavunde. Kwa kweli wana mtaa wa Nzuguni A tunashukuru sana. Nzuguni A ilikuwa na shida kubwa sana ya maji kabla mradi huu kuja Nzuguni. Tulikuwa tunapata wakati mwingine kwa mwezi mara mbili maji. Aidha unaweza kukaa mwezi mzima ukapata mara moja. Lakini sasa hivi watu wanapata masaa 24 maji. Wananchi wa mtaa wa Nzuguni A. Kwa kweli tunashukuru sana serikali. Mradi huu umewaokoa sana wananchi wa mtaa wa Nzuguni A na kero kubwa waliokuwa wanapata ya maji. Walikuwa wanatumia muda mwingi sana kufuata maji, kilomita nyingi sana. Lakini wakati mwingine wakawa wanatumia maji ambayo sio salama. Kwa sababu hawana maji, wanalazimika kutumia maji ambayo sio salama. Lakini baada ya ujio wa mradi huu, kwa kweli Nzuguni A hata mazingira yake sasa hivi yamebadilika. Ukitembea maeneo mengi utaona ya kijani, kwa sababu uhakika wa maji upo. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mradi huu mkubwa wa maji ambao unalisha Nzuguni A pamoja na kata jirani. Tuna maji ya kutosha.
Siku za nyuma kiukweli maji tulikuwa tunapata shida sana sana sana. Ulikuwa unaamka hata saa 7, saa 8 unaenda kusubiria maji. Na kipindi hicho hata ukijani unaoona sasa hivi haukuwepo, kutokana na kwamba maji yalikuwa ya shida. Ulikuwa hata ukitaka kufua ni lazima uwaze. Na kuna wakati tulinunua mpaka ndoo moja shilingi 500. Sasa shilingi 500 kwa kipato kilichopo, unakuta hiyo hiyo ungenunua dagaa unga, unashindwa, unaenda kununua maji. Kiukweli sasa hivi mpaka mabomba huko ya maji yanapasuka. Kila nyumba unakuta kuna maji. Yaani wale wasiokuwa na maji na wenye shida ni wale ambao hawajavuta. Ni kila kona sasa hivi maji, mpaka bustani tunalima, tunafua vizuri, tunakunywa, tunapika. Kwa hiyo ni raha, tunashukuru kwa kweli. Tunashukuru pia serikali yetu ya mtaa, tunashukuru hata waziri wa maji Aweso, tunashukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru kiukweli. DUWASA pia, yani kiukweli ni raha. Hata ukitaka kuoga mara tatu unaoga. Lakini siku za nyuma unawaza naoga haya, napikia haya, nafua, yani ilikuwa shida. Mmoja wapo wa changamoto za maji mimi nilipata sana. Kuna wakati mnaamka hamna maji. Lakini sasa hivi maji mengi, ni mengi.
Nimekuwa mkazi wa eneo hili kwa miaka 18 toka mwaka 2006 nilipokuja hapa kwa huduma. Lakini wakati ule kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Tulikuwa tunasafiri kwa kilomita zaidi ya 5 kufuata maji, na kwenye visima ambavyo ni visima vya kawaida kabisa. Ilikuwa ni shida sana kwa sababu wakina mama walikuwa wanapata tabu, wazee walikuwa wanapata tabu, vijana walikuwa wanapata shida wanapokwenda shule, wakati mwingine hakuna maji kabisa hata ya kunawa. Lakini kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa sasa hivi toka imeanzishwa miradi, tulipounganishwa na DUWASA kutoka maji kutoka Mzakwe, kulingana na population ya Nzuguni ile changamoto ilipungua sana. Lakini toka ulipoanzishwa mradi mwaka juzi, Mradi mpya ambao kuna visima hapa Nzuguni juu, kwa kweli tatizo limepungua ama limebaki kwa asilimia ndogo sana. Kwa asilimia kubwa sasa maji ni mengi, maji ni ya kutosha, hakuna mgao, wananchi wanapata maji ya uhakika kila wakati. Ukitaka asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, unapata maji. Tofauti na zamani, hakukuwa na shida kabisa. Na hata ukipita kwenye baadhi ya nyumba utaona hata watu wamepanda hata miti. Kuna baadhi ya miti wamepanda kama kupendezesha nyumba, lakini hata kutengeneza hali ya hewa kwa ajili ya mazingira. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Na hata serikali zilizopita tumeona kuna mabadiliko makubwa sana. Wameweza kusaidia sana eneo hili ambalo lilikuwa na tatizo kubwa sana la maji kwa miaka yote. Lakini kwa sasa maji ni ya kutosha na tunayapata kwa uhakika. Ukiamka asubuhi unapata maji, mchana unapata maji, hata jioni usiku unapata maji. Tofauti na wakati uliopita, tulikuwa tunakaa wiki, wiki mbili hupati maji. Hata wakati mwingine tulilazimika kununua maji ya maboza kutoka vijiji vya jirani na ambayo hayakuwa salama. Na huko nyuma kulikuwa na tatizo sana la typhoid, kwa sababu watu walikuwa wanapata maji yasiyo salama. Lakini kwa sasa tunashukuru sana kwa sababu changamoto hiyo imetatuliwa. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana hata viongozi wetu wa mtaa huu, viongozi wa kata kwa kutusaidia sana, na jambo hili ambalo lilikuwa ni shida wametuwezesha kutatua hii changamoto, na hasa kwa kushirikiana na serikali kuu kuwasaidia wananchi wa eneo hili ambalo kwa kweli population ya watu wa Nzuguni ni kubwa sana, hasa inasemekana kwa Dodoma ndio population kubwa kuliko eneo lingine. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, tunaomba tu sana waendelee kutatua tatizo hili, hata maeneo mengine ambayo bado hawajafikiwa basi nao waweze kusaidiwa na kupata huduma hii adhimu ambayo ni ya muhimu sana kwa ajili ya uhai wa mwanadamu.
Kwa kweli kutoka zamani sisi tulikuwa tunachota maji Nzuguni A kule, mwisho wa Nzuguni A. Tulikuwa tunachota, tulikuwa tunahangaika, tunajitwisha mandoo, tunaenda kufulia huko tena mnarudi. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli maji yamekuwa mengi. Mpaka sasa hivi tulikuwa tunakula mboga za swaso, lakini sasa hivi tunalima wenyewe vimboga, tunamwagilia, tunachota vimaji, tunamwagilia. Kwa kweli sasa hivi huduma ya maji ni ipo kubwa sana, ila tu bado wengine ambao hawajavuta, lakini wakivuta, yani maji ni kila sehemu, utakuta maji yani yanatiririka kila sehemu na watu mpaka watoto wanachezea. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunashukuru waliotuletea maji, mradi wa maji, na pamoja na viongozi waliofanya kazi mpaka wameshachimba visima 9. Kwa kweli tunashukuru maji mengi.
Kampeni ya Kero Yako Wajibu Wangu imesaidia kwa kiasi kikubwa kuwafikia wananchi na kutatua changamoto zinazowakabili. Inamlazimu mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule kupita mtaa kwa mtaa, mguu kwa mguu hadi kwa wananchi.
Mkutano safi! Mkuu wa mkoa safi! Kwa majina naitwa Pasisi John Mtemi, ni mwananchi wa Ngomai. Nina kero zangu kuu mbili. Kero ya kwanza ni maji. Kijiji cha Ngomai hatuna maji kabisa na hatuna mradi wa maji. Tunaomba mtuchimbie kisima cha maji kwa sababu wanafunzi wanateseka sana mashuleni, hakuna maji.
Tumepokea swali la kwanza kuhusu kupata kisima cha maji hapa Ngomai. Niwahakikishie tu ndugu zangu wa Ngomai ya kwamba katika mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao tumetenga jumla ya shilingi milioni 436 kwa ajili ya uchimbaji wa visima 16. Moja katika vijiji ambavyo vitachimbiwa kisima hicho ni kijiji cha Ngomai.
Awamu hii ya sasa kunafanyika upembuzi ambao ndio miradi itakayofuata, ambapo sasa hivi upembuzi wa bwawa hili litakayojengwa hapa Ngomai umefikia 75%. Ukimaliza upembuzi ndipo zinaletwa hela sasa za kuanza ujenzi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ngomai, tukae mkao wa kulima mara tatu, tukae mkao wa kuvuna mara tatu, tukae mkao wa kutajirika, tukae mkao wa kukuza uchumi wetu, tukae mkao wa kubeba mabegi ya hela, manake mtauza mara tatu kwa mwaka. Mheshimiwa Samia oye!
Kisha anaeleza namna walivyofanikiwa kuwafikia wananchi hususani katika sekta ya maji.
Kwenye sekta ya maji, na tunafahamu pia katika mipango ya serikali na hata katika ilani ya Chama cha Mapinduzi natuambia kuwa maji vijijini ifike 85% na mijini 95%. Nitoe shukrani tena kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya. Tumepewa fedha nyingi katika mkoa wa Dodoma ambazo zinaenda kutatua changamoto ya maji, na miradi inaendelea katika kila halmashauri, kila wilaya. Hakuna wilaya ambayo haina mradi wa maji sasa hivi ukaendelea, mradi wa visima, mradi wa kuvuta maji. Kwa mfano kwa mkoa wa Dodoma, upatikanaji tunajua ni kati ya 50%, lakini iko miradi inayoendelea sasa ambayo itapandisha maji kwa kiwango kufikia 67%. Na baadaye iko miradi ambayo inategemea kupandisha tena maji mpaka 85%. Kwa hiyo wananchi wa Dodoma, naomba niwape imani kuwa tunaendelea kutumia maji yaliyopo kwa kugawana gawana, kila mtu katika 50% hiyo aweze kupata zamu, aidha mara mbili kwa wiki, mara tatu kwa wiki, kama ambavyo mnajua ule mgao upo. Lakini uko mradi mkubwa pale Nzuguni unaoendelea wa uchimbaji wa visima ambapo Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi. Uchimbaji ule unaendelea na hivi karibuni mnafahamu kuna maeneo hata maji yameshaanza kusambazwa, hasa maeneo ya Swaswa, Ilazo pale na Nzuguni ambapo yameanza kufunguliwa kwenda, lakini mradi ule utakapokamilika, ambapo ni kabla mwezi Disemba mwaka huu 2024, utawezesha upatikanaji maji katika jiji la Dodoma utaongezeka kufikia 67% ya upatikanaji. Ni kiasi kikubwa toka 50 mpaka unaongeza 17%. Lakini viko visima vingine tunaendelea na fedha zimeshatolewa vya kuchimba maji Zuzu, vya kuchimba maji Nala ambavyo mnavifahamu na maeneo mbalimbali ili tuweze kupata maji. Katika jiji la Dodoma upatikanaji wa maji imekuwa ni kihistoria, lakini tunashukuru serikali imeweka jicho la pekee kuwa tunao mipango ya muda mfupi, tunao mipango ya muda wa kati, tunao mipango ya muda mrefu. Na hii niliyosema ya visima yote ni mipango ya muda mfupi, lakini kwa muda wa kati tunafahamu tunalo bwawa la Farkwa ambalo muda mwingi watu walisema mbona halianzi. Habari njema ni sasa ni kwamba wako watu site wameanza kazi ya ujenzi wa bwawa la Farkwa ambalo kukamilika kwake litaweza kutusaidia kusevu maji kwa miaka fulani. Tumepima kama kadirio ya miaka 10 ili wananchi wa Dodoma waendelee kupata maji ya kutosha. Lakini mpango wa muda mrefu mnamfahamu na Mheshimiwa Rais ameusema ni kupata maji toka Ziwa Victoria, na tunafahamu sasa hivi tumeambiwa maji yamefika Igunga na safari ya kuendelea kuja katika mikoa mingine mpaka ufike Dodoma imeanza, na mpango huu ni wa muda mrefu ambao utakuja kumaliza kabisa tatizo la maji. Lakini kwa sasa visima vinachimbwa maeneo mbalimbali ili wananchi wa Dodoma waendelee kufurahia upatikanaji wa maji katika jiji la Dodoma kama utatuzi wa muda mfupi wa upatikanaji wa maji. Na sisi tunachofanya pia, kero mojawapo ilikuwa inasumbua wananchi wa Dodoma ukikutana kwenye mikutano ya hadhara ni kusema mkuu wa mkoa, mbona mgao wa maji wanatuambia mara mbili kwa wiki, saa nyingine anakuja mara moja, mara tatu kwa wiki, lakini kuna siku hayaji na watuambii, hawatupi taarifa yoyote. Katika utatuzi wa kero yako wajibu wangu, nipongeze pia wenzetu wa maji. Tulitoa maelekezo kwa katika swala la mgao wahakikishe wanasimamia ule mgao ambao umepangwa. Mojawapo, mtu kapamba nyumba yake kwenye kona, kaweka madumu, anajua kila Jumatano anajaza. Kwa hiyo atamtosha kwa siku mbili labda hadi maji mengine yaje. Kwa hiyo usipompelekea ina maana atapata adha kubwa kwa sababu siku hizo atakosa maji. Jambo lile sasa hivi kama lipo ni mara chache, lakini limepungua kwa kiasi kikubwa, na likitokea ni kwa sababu maalum. Kwa sababu sasa hivi ule mgao wamejitahidi unaenda kama ambavyo umepangwa. Lakini kingine ambacho nipongeze mkurugenzi wa DUWASA kwa maana hapa mjini ni kutoa taarifa sasa kunapokuwa na changamoto yoyote ya tofauti katika swala la maji. Ameanzisha makundi, yani yale makundi ya WhatsApp, nayo ni njia nyingine ya kufikisha ujumbe na kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo ana makundi yameandikwa kundi la madiwani, ana kundi limeandikwa kundi la wenyeviti wa mitaa, wamo mle. Nafikiri ile kundi huwa analipitia kila baada ya masaa mawili ili awajibu. Liko very active. Kwa hiyo kuna shida ya maji, akitoa taarifa mtaa fulani kuna shida, Wale wenye viti wa mitaa wameshapata taarifa na wanafikisha ujumbe kwa wananchi kwa haraka. Kwa swala la upashanaji wa habari, kama kuna changamoto ya maji pia sasa hivi si kero ambayo tunaisikia sana, watu wanapata taarifa kuwa kesho kutakuwa na usafishaji wa matanki. Kwa hiyo jamani, kila mtu ahifadhi maji yake. Hiyo nao imekuwa ni utatuzi wa kero kwa kiasi fulani kwenye swala la maji.
Lena Mwakisale ni mkurugenzi huduma kwa wateja, anaeleza utekelezaji wa mradi wa Nzuguni ulivyosaidia kuondoa kero za wananchi.
Na kama Dodoma mnavyojua tuna kauli mbiu yetu, kero yako wajibu wangu. Na katika hii kero yako wajibu wangu, sisi kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma na katika kitengo chetu cha huduma kwa wateja tumejikita kuangalia mfumo gani ambao utatufanya tupokee kero za wananchi. Tuna mfumo unaitwa e-mrejesho. Huu ni mfumo wa serikali ambao moja kwa moja huu mfumo unatusaidia kupokea na kushughulikia malalamiko, pongezi na taarifa mbalimbali, lakini pia na maulizo. Kwa kupitia huu mfumo mwananchi hana haja ya kuja ofisini, anaweza kutumia hata simu yake tu ya mkononi, ambapo sio lazima iwe simu kubwa, hata simu ndogo. Kwa kutumia tu ile simu ndogo anaweza kulogin lalamiko lake, na pia sisi kupitia huu mfumo tunaliona moja kwa moja. Na ukienda pale nyota 152 nyota 00 alama ya leli nyota 152 nyota 00 alama ya leli, moja kwa moja inakupa wigo wa kuingia kutoa lalamiko lako au pongezi au taarifa kuhusu huduma zetu za maji. Utaenda namba 6, pia itakupa wigo wa kuendelea mbele kwamba ni shida gani ambayo ulionayo kama mwananchi au kama mteja wetu. Na pia tuna njia mbalimbali ambazo tunapokea kero za wananchi, ambapo tuna kituo chetu cha call center. Hiki ni kituo ambacho kimedesainiwa moja kwa moja kuhakikisha wananchi tunawafikia hata huko waliko. Maanake ukiangalia sisi tunahudumia mpaka pembezoni, tunahudumia miji kama Chamwino, kama Bahi, kama Kongwa. Kote huko haikulazimu mteja uje ofisini. Ukikaa tu nyumbani unaweza ukapiga simu yetu ambayo ni ya bure kabisa, ili tusikilize lalamiko lako, pongezi au taarifa ambayo unatoa moja kwa moja inahusu huduma zetu za maji. Kwa hiyo hapo tuna namba yetu ambayo naweza nikaitaja ni 0800 11 0078, 0800 11 0078. Hii ni namba yetu ya bure kabisa, huna haja ya kuweka vocha. Kwa kupiga simu tutapokea lalamiko lako, tutaingiza kwenye mfumo wetu wa e-mrejesho na utapata, tunasema utapata feedback au mrejesho kwamba tumepokea lalamiko lako na tunalifanyia kazi. Na mbali na hilo pia tuna namba yetu special kwa ajili ya wale wanaotumia WhatsApp group. Kwa hiyo mtu anaweza kaa kutumia tu WhatsApp yako ukasema labda simu yetu ipo busy ile ya call center, tuna namba yetu ambayo tunapokea pia malalamiko ambayo ni WhatsApp namba, inapokea kwa ajili ya mtu kule mtandao wa WhatsApp tu. Kwa hiyo ukiwa na WhatsApp yako utatuma message 0738 100 333, 0738 100 333. Hii ni namba ambayo inafanya kazi moja kwa moja na call center yetu. Kwa ukitukosa kwenye call center, tutumie message yako kwenye WhatsApp group, tutakushughulikia lalamiko lako au kero yako. Na pia katika njia nyingine tuna makundi yetu sogozi ambayo tunasema ni makundi mahususi kwa ajili ya wateja wetu, lakini pia wadau mbalimbali. Tuna makundi ya viongozi ambao tunasema kuna madiwani, kuna wenyeviti wa mitaa. Lakini pia tuna mpaka wale wateja wetu ambao tunasema ni wananchi wa chini kabisa. Tumehakikisha mpaka wale wasoma mitaa wetu wale wana makundi ya wateja wao. Kwa hiyo wanawajua wateja wao kwenye maeneo yao kupitia yale makundi. Kwa hiyo kama mteja, yani una haki yako ya msingi kabisa kuwa kukutana na wateja wenzio kwenye magrupu yetu, lakini pia kugundua kuna taarifa mbalimbali ambazo tunazituma kule. Kwa hiyo haya makundi tumefanya hivyo ili tuwafikie wateja wetu kwa karibu na pia tutatue matatizo yao kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo tumejiwekea wigo mpana zaidi wa kuwa karibu na jamii kwa staili hii, ambapo haya makundi huwa tunapokea taarifa. Tuna maafisa wetu ambao wapo special kwa kazi hiyo. Tumewaajiri watu wanapokea mishahara kwa kazi hiyo tu, ambapo wenyewe muda wote wanadili na haya makundi, wanaingia, wanachukua kero za wananchi, wanachukua malalamiko ya wananchi, na pia wakishayachukua sio tunaishia kuyachukua, wanayaleta ofisini, tunayafanyia kazi kwa njia yetu Tunasema ule mfumo wetu wa mrejesho, mteja akitoa lalamiko lake anapata mrejesho wake kwamba tumesikia lalamiko lako na tutalifanyia kazi. Lakini pia tunatoa na taarifa zetu za mfano kama migao ya maji kwenye haya makundi yetu, pia watu na share huko. Yote hii kuhakikisha tunaboresha huduma katika namna ambayo kero za wananchi ni wajibu wetu sisi kushughulikia, ili tuweze kutimiza azma ya mheshimiwa wetu Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuturahisishia hizi huduma za maji. Lakini wananchi wote wana haki ya kuongelea kuhusu hii huduma ya maji kwa namna yote ambayo inawafikia, na wale ambao wenye changamoto pia nao tunawapokea kwamba tunaendelea kujiboresha katika namna hiyo. Kwa hiyo yote inakuwa imetusaidia kwamba kuna ile changamoto au ile kero ya kwamba ukosefu wa maji kwenye ile eneo inakuwa limekwisha kwa staili hiyo. Kwa hiyo tunasema tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wetu wa wizara kwa kuhakikisha tunaendelea kuwafikia wananchi wengi ili huduma yetu ya maji iwe endelevu katika mji wetu wa Dodoma, tufikie ile lengo la serikali la asilimia 95.
Kero nyingine ya wakazi wa Dodoma ni harufu mbaya ya maji taka ambayo kwa sasa DUWASA imefanikiwa kudhibiti tatizo hilo, kama anavyofafanua afisa mazingira wa mamlaka hayo.
Katika kutatua kero ya wananchi wakazi wa eneo la Sasang'ambo, kero ambayo ilikuwa inasababishwa na harufu ya maji taka ambayo yanatokana na uwepo wa bwawa letu la kutupa maji taka hapa, DUWASA ilichukua hatua ya kuchimba mtaro mkubwa wenye urefu wa takribani kilomita 5 ambao unaondosha maji taka kutoka katika bwawa hili na kuyapeleka katika eneo linalotakiwa katika mwelekeo wa eneo la Hombolo. Mtaro huo ulivyotengenezwa, maji taka yaliacha kuingia katika makazi ya watu na ile harufu ikaondoka kabisa.
Bwawa la maji taka tulikuwa tunapata harufu kali kipindi cha nyuma, ila kwa sasa hivi tunaishukuru serikali, baada ya kupata taarifa imelifanyia kazi na imewekwa dawa, hatupati tena harufu tuliokuwa tunaipata kipindi cha nyuma.
Lakini tangu mabwawa haya yaanze kutibiwa kwa usahihi na kupokea dawa, maanake imetufanya sisi wananchi au wakazi wa eneo hili kuwa na hali nzuri kwamba ile harufu imepungua. Hata tunapokuwa tumeketi katika majumba yetu tunaona tofauti mkubwa sana kulingana na pale awali. Wito wangu kwa serikali ni kwamba kwenye huu mtaro ambao wametuchimbia waendelee kufanyia usafi ili pindi mvua itakaponyesha maji yaweze kutembea situame ili kuweza kutapakaa katika makazi ya watu. Mtaro unapokuwa umechafuka, maji yanapelekea kwenda kwa spidi ndogo sana, kasi yake inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kiungana yale maji yenyewe halisi ya mabwawa yakiungana na maji ya mvua yanaweza kusababisha kutoka nje ya mtaro na kuingia kwenye makazi ya watu.
Kawaida tumekuwa na adha kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka miwili na nusu ya mtaro bwawa hili la maji taka kuwa na harufu mbaya sana baadhi ya vipindi. Lakini ndani ya kipindi hichi, ndani ya miezi miwili mitatu iliyopita, tulipata malalamiko makubwa sana kutoka kwa wananchi. Na bahati nzuri kupitia TBC walifika na tuliojiwa na kukiri kwa dhati kabisa kwamba kweli hiyo adha ipo. Lakini ndugu zetu wa DUWASA wameweza kuonyesha jitihada binafsi kwa muda mfupi sana kuona kero hii imeondoka. Na ninaposema hivi nathibitisha kuondoka kwa sababu ni kero ya wazi. Ukifika tu pale utasikia hakuna harufu yoyote, na ambaye hajawahi kupita eneo lile hawezi kujua hata kama kuna mabwawa pale. Kwa hiyo sisi tunatoa pongezi za dhati sana kwanza kwa DUWASA kuliona na kulifanyia kazi kwa uzuri, na bahati nzuri hata wakifika kumwaga dawa tunapewa taarifa kwamba wako pale na wanafanya shughuli yao kumwaga dawa. Ni takriban zaidi ya siku 2 mpaka 3 hazizidi wameshafika na kumwaga dawa.
Nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu ambaye alianzisha kampeni yake kwamba kero yako ni wajibu wangu, ambayo baada ya wananchi kupeleka makero zao kwa mkuu wa mkoa, ameamua kuitatua hii kero kwa nguvu zote sana. Amesimamia hili na kwa usimamizi wake mahiri, nadhani kila siku watu wanaona hali inazidi kubadilika, harufu tena hakuna katika huu mtaa. Nadhani anaendelea, anastahili kukua katika huu mkoa kwa sababu kero yako wajibu wangu ameitendea haki sana mkoa huu.
Serikali inatekeleza kwa vitendo utatuzi wa kero za wananchi kwa kuhakikisha miradi ya kimkakati na maendeleo inakamilika kwa wakati na kuwanufaisha wananchi. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Ni kishindo cha awamu ya sita.